Taasisi ya Tulia Trust chini ya mkurugenzi wake ambaye ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU na mbunge wa Jimbo la Mbeya Mjini, Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson. Kupitia mpango wa Tulia Trust mtaani kwetu, tumemfikia Bibi Daines Mbwiga. Bibi Daines Mbwiga ni mzaliwa na mkazi wa mtaa huu wa Mwantengule, kata ya Isyesye jijini Mbeya. Alizaliwa mnamo mwezi wa 7 mwaka 1960.
Bibi Daines Mbwiga mwenye changamoto ya ulemavu wa kushindwa kusimama tangu akiwa mtoto. Bibi huyu hakuweza kubahatika kusoma shule yoyote toka utoto wake hadi leo hii kuwa mtu mzima. Hivyo hata wakati mwingine kueleza changamoto yake kwa Wasamaria wasiojua lugha ya asili yake inakuwa ngumu kupatiwa msaada anaohitaji kwa wakati huo. Hii ni kutokana na watu wengine kutofahamu lugha ya asili yake.
Mnamo mwaka 2023, taasisi ya Tulia Trust kupitia mpango wake wa kuwakatia bima za afya wale wanaoishi kwenye mazingira magumu zaidi, waliweza kufika katika kata ya Isyesye na kuripoti kwa serikali ya mtaa. Ndipo mjumbe anayejulikana kwa jina la Shida Simon aliomba sana kuweza kumtembelea bibi huyu kutokana na hali ya changamoto ya hali yake ya ulemavu wa kutembea. Hapo ikambidi afisa kutokea Tulia Trust aweze kufika na kumwandikisha Bibi Daines ili awe miongoni mwa wanufaika wa bima za afya zinazotolewa bure na taasisi ya Tulia Trust. Baada ya hapo, Bibi Daines Mbwiga alipatiwa bima hiyo inayomsaidia kupata matibabu ya kiafya. Taasisi ya Tulia Trust haikuishia hapo, ikaendelea kufuatilia namna Bibi Daines anavyoishi. Mnamo mwaka 2024 mwezi Januari, bibi huyu aliweza kupatiwa tena bima ya afya ili iendelee kuwa msaada wa kiafya kwake wakati wa kupata matibabu. Baadaye ikaonekana na kujulikana changamoto yake nyingine ya ulalaji, ulaji na makazi yake kuwa changamoto zaidi. Tulia Trust iliweza kutoa taarifa kwa mkurugenzi wa taasisi Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson juu ya kuona namna ya kuboresha makazi ya Bi Daines Mbwiga. Na mwishowe mkurugenzi wa taasisi ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Mbeya Mjini Mheshimiwa Daktari Tulia Ackson kukubali kufanyika kwa zoezi la kuhakikisha Bi Daines Mbwiga anatabasamu. Na leo hii Bi Daines Mbwiga anatabasamu na wanaisyesye wanatabasamu kwa kukabidhiwa nyumba. Bibi Daines Mbwiga na kaka yake ambaye na yeye amefanyiwa ukarabati wa nyumba yake. Mwisho, japo si kwa umuhimu, Dr. Tulia Ackson, yawezekana unavyojitizama na wanavyokutazama wengi wao bado hawajapata kuona kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ndani yako na kukilinda wakati wote kwa ajili ya watu wengi ambao yawezekana si ndugu zako wa damu moja. Dr. Tulia, umekuwa kimbilio la wengi, hususani sisi watu wa hali za chini. Unatubeba na kutubembeleza. Umekuwa kiongozi unayeumia na machozi ya watu na kutotamani kuona watu wakiumia na kulia. Haya yote tunayoyaona kwenye mambo unayoyafanya, hususani ndani ya jiji la Mbeya ambalo linanufaika zaidi na uwepo wako. Kama ipo nafasi ya kipekee mbinguni, basi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu nafasi hiyo itunzwe kwa ajili yako wewe unaelia na shida zetu. Kama wapo wanaokuona hufai, basi wao wamechelewa kufumbua macho na kutizama. Upo wakati watatazama kuonyeshwa na Mwenyezi Mungu namna ukuu wake ulivyo juu yako. Yapo mengi ya kusema kuhusu wewe, lakini kwa sasa tuishie hapa. Upo wakati mwingine tutayasema zaidi ya haya unayoyatenda kwetu. Mwenyezi Mungu aendelee kukufanyia njia kwako kwa ajili yetu.